E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza hapa kuandika bwana ujumbe bado amemind kweli kweli huyu mume wa Niffer, na hii hapa hivi ni baada tu ya huyu mume wa Niffer kuwa amemjibu Mange Kimambi. Huyu mume wa Niffer kuwa amemjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuwa amesema kafunguliwa duka ni hana pesa, amefunguliwa duka na mwanamke, amefunguliwa duka na Niffer. Yani maana yake kwa kifupi ni kwamba Mange Kimambi anasema huyu jamaa ameolewa na Niffer. Unaona bwana, huyu jamaa kaolewa na Niffer. Sasa huyu jamaa bwana ndo akawa amemjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba nakuheshimu sana. Sasa sijawahi kuzungumza chochote kuhusu wewe, hunijui, sikujui, huijui familia yangu. Wewe unajiita mbea, fanya research kwanza, halafu ndo uje kuniandikia hizi mambo hapa. Leave my woman's peace alone. Anasema kwamba ulikuwepo wakati ananifungulia duka. Anasema hivyo, nadhani ni nani wewe? Unajiona Mungu, unajiona angel? We pambana na mbabu wako, mwanamke wangu wa maisha kwamba maisha mwanamke wangu na maisha yetu mwachie Allah na mimi, wewe haikuhusu. Unaumia sana sababu jana alikuharibia trend yako. We get it but just chill. Unaona bwana, so hapa manake huyu ni mume wa Niffer anamwambia hivyo Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi hapa akaja akadondosha ujumbe ambao anasema kwamba kwa wale ambao hampogo kwenye app nimeshawapatia story ya mke wa Niffer. So manake yani Mange Kimambi anamuita yule jamaa ndo mke wa Niffer, yani yeye ndo kaolewa. Umenipata vizuri na story hiyo nadhani nimeshakupatia story ambayo Mange Kimambi ameitoa kwenye app akaileta kwenye Instagram. Anasema leo kanajikomentisha kwenye page yangu eti oh, achana na mimi, haka kauza unga feki kidogo kafirisi kidogo jamani, haya bwana, kadeshi deshi jera, maana yake kidogo afungwe jera ila ameandika neno kidogo tusi kidogo. Anasema kwamba huyu Ali aliishia kuwa kama house boy wa Samiratha, anaachwa ndani, ana babysit watoto na wa Samiratha, huku Samiratha anaenda kugawa nje kwa wanaume. Anasema kwamba that is how much huyu Ali anapenda kulelewa na wanawake, yani atavumilia chochote ili mradi apate msereko. Yani hapo kwa Niffer hatoki hata amkute Niffer na Yahaya, maana kwa Samiratha alikuwa anaachwa na watoto sio wake, na anaona poa tu ili Samiratha arudi na pesa za kula. Hakuna mwanaume hapo, ila nimeambiwa kana dudu la yuyu sio kibamia. Mnaambiwa mama yake huyu Ali yuko in shock, hajaamini kijana wake kaolewa na Niffer. Anasema Ali leo utakesha na mumeo Niffer, hakuna kulala. Ali leo utakesha na mumeo Niffer, hakuna kulala. Da, ila Mange Kimambi yakaja akasema Niffer muombe msamaha dada Mange Kimambi, sasa kwamba maana mimi naogopa biashara haitoenda vizuri na ndoa imeingia koji. Yakaja sasa pia kwamba kibenteni cha Niffer. Yakaja akasema pia kwamba soon tutasikia Samiratha anafunguka na Raytox. Kwa sasa kwamba ila Mange, kwa nini hupendi kuona watu wanafurahi? Kama ni makosa wamefanya wao, watajua wao. Kwa nini ghafla inakuwa personal kwako na kuanza kuwadhalilisha? Mimi naona ni kweli umechukia walivyoposti picha zao za harusi. Umeona wamekuharibia biashara, ila ni maisha yao. Acha kuandama watoto wadogo kisa tu unataka kutengeneza hela kwenye tukio lao binafsi. Yakaja akasema kwamba anaweza hata akawa haja comment huyo kaka kwa namna anazijua drama za Niffer. Niffer atakuwa akachukua simu ya huyo kaka na kucomment mwenyewe. Na hivyo huwa kwamba na hivyo huwa analipa wambea wamuongelee. Basi kwa hili mwenzenu Niffer atakuwa anasikia raha sana kuongelewa. Yaani Niffer anapenda ustaa, ni ndoto yake ilikuwa ajulikane.
Kwa hiyo hapa roho yake burudani kabisa kafika kwenye midomo ya dada wa taifa. Mange Kimambi umetimiza ndoto yake. Kwa sasa kwamba Sirei mshukuru sana NIFFER, maana ishu yako kaifunika yeye tayari. Na hii wiki ni ya NIFFER tu. Mpaka aseme Yahaya ni nani? Mpaka aseme Yahaya ni nani na alimpataje huyo Yahaya, na kipindi anakutana naye, anakutana na haya na Yahaya alikuwa na umri gani? Naomba kuwasilisha kwako Mange Kimambi. Yakaja akasema ngoja kwanza mie nicheke jamani. Yakaja akasema kwamba leave my womans in peace. Mange Kimambi anasema kwamba imetosha, mpumzishe shemeji wetu, hata Kiingereza inaonekana hajui. Yakaja akasema pia kwamba upo bize, kumbe watu wanajua hadi ndugu zako wa Mafindi. Akasema kwamba jamani, leo ndo leo, huku Yahaya kule Samiratha. Yakaja akasema kaka Uji umeatimba. Kwa sababu kwamba nacho ampendea dada wa taifa, habari zake ni za uhakika. Yakaja akasema mtachagua wenyewe mkesha au mlale. Kwa sababu kwamba shetani yupo kazini. Haya mambo mbona hayakutokea kipindi cha mapenzi yao, yanatokea kipindi hiki walipofunga ndoa. Da, kweli shetani apendi mambo ya heri. Kwa sababu kwamba hivi mna uhakika Mange Kimambi ni mtu wa kawaida? Yakaja akasema mimi hapo pa leave my womans in peace ndio pameniacha hoi. Kwa sababu kwa dada Mange kila akiamka kukojoa na posti picha moja. Huyu akaja akasema bwana Ali ana bahati bwana, hata mti panda, kwamba kata mti panda mti. Okay. Kwa sababu kwamba he mabigi kumbe mume wa mtu alo, anasema dada Mange tag account ya Samiratha tumpe followers apate hata matangazo aache kujiseli. Akaja akasema pia kwamba kwani kulelewa kitu cha ajabu. Wewe ukiona wanaume kwamba wewe ukiona wanaume hawaeleweki na una visenti vyako, chukua Serengeti Boy lea. Unaona bwana. Sasa huyu hapa anasema kulea mwanaume sio kitu cha ajabu. Ukiona mtu haeleweki au ukiona wanaume hawaeleweki na una pesa zako, vuta chombo chapu, weka ndani, tulia. Unaona bwana, vuta chombo chapu, weka ndani, tulia.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.